Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndio maana chunusi haipo hapa. Chunusi haianzii hapa. Hapa panapotokea chunusi ni matokeo ya chunusi, lakini chunusi ilishaanza kutengenezwa kuanzia ndani kabla haijatokea nje. Kuna mtu ananielewa? So kutengeneza ulimwengu wa ndani kunaweza kukusaidia kuweza kufanikiwa kutimiza malengo yako kwa urahisi. Kwa tengeneza wasaa, na lazima uwe na muda maalum. Na hapa unaweza ukatengeneza ka session kako. Unaweza ukaamka asubuhi, ukiamka asubuhi unasali, ukimaliza kusali unasoma, ukimaliza kusoma unafanya meditation. Au ukaamka asubuhi ukasali, ukishamaliza kuamka asubuhi kusali ukafanya meditation, ukishamaliza kufanya meditation ukasoma yale malengo yako 10. Hivyo ndo asubuhi yako unaitengeneza. Unapoitengeneza asubuhi yako kwenye frequency ya hivyo, unapokuja kuishi sasa hapa, unapotoka kuja nyumbani, maana yake unatoka ukiwa siku yako umeshaitengeneza, umeshaitengenezea mwanya wa kupita, na itakuwa vile ambavyo ulivyoitengeneza asubuhi. Siku inatengenezwa asubuhi. Hello? Kuna mtu ananielewa? Kwa tengeneza mental pictures, mental movie, na kile unachokitengeneza akilini ndicho ambacho kitakachotokea kwenye maisha yako ya kawaida. Mbinu hii ya kuona vitu kwenye ulimwengu wa ndani ndio inasababisha watu wengi wanatengeneza ajali. Sio kila ajali zinazotokea sababu inakuwa ni uzembe wa madereva. Ajali zingine wanatengeneza wale wa abiria walioko kwenye magari. Tangia mtu anapanda kwenye gari anaomba, anaombea ajali. Mungu tunakuomba utuepushe na ajali. Ile ajali ndio inaingia kwenye subconscious mind. Ukiomba safari, usiombe uepushwe na ajali, omba kufika salama. Kuna mtu ananielewa? Watu wengi huwa wanafanya maombi mabaya, ndio maana hata Mungu anasema hata muombavyo mnaomba vibaya. Unapofanya tunasema jamani, tuombeeni safari, usiombe kuepushwa na ajali, kwa sababu ukitamka ajali, maana yake ile neno ajali ndilo litakalokuwa linafanyiwa kazi. Lakini mtu anapanda kwenye basi anawaza ajali tu. Yaani hiyo gari, yaani unapata ajali kwa namna ambayo hata wasema hivi hapa ameangukaje hapa? Ambaye kukuta ajali mpaka unajiuliza hivi ajali imetokeaje hapa? Yaani unatokea ajali unajiuliza hii ajali imetokeaje? Hajagongwa, hakuna tuta, hakuna mtaro, hakuna kona, lakini ajali imetokea. Maana yake inawezekana yule mtu alitengeneza ajali kabla hajakwenda kwenye ajali. Na ndio maana hata watu wenye ma private sana, watu wengi wanaogopa kubeba watu njiani. Ile kubeba watu njiani sometimes sio kitu kizuri. Unambeba mtu ana roho ya ajali, unakufa naye. Hello? Unambeba mtu ana roho ya ajali, ndugu yangu, unaondoka naye. So tahajjud ni moja ya njia unayoweza kuitumia kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwenye ndoto zako. So sitting structure ni hii, lakini sitting structure ya pili ni ile ya Kiislamu, wanaita tahiyatu. Unaweza ukakaa tahiyatu, na ukishakaa tahiyatu then ukaanza kufunga kama ulivyofanya na ukafanya meditation yako vizuri kabisa. Na ukafanikiwa. Kwa hiyo tahajjud au meditation ni moja ya kitu ambacho kinaweza kukufanikisha sana. Kwenye kitabu changu cha kanuni 26 za mafanikio nimeandika vizuri sana kuhusu tahajjud. Ukikitaka utaniambia nakiuza shilingi 10,000. Nimeandika na nakiuza soft copy sasa hivi. Nimeandika vizuri kuhusu tahajjud. Unaweza ukakipata hicho kitabu ukasoma vizuri kuhusu tahajjud, ukaendelea kufanya tahajjud popote ambapo ulipo. Lakini njia ya sita inaitwa mbinu ya mwendokasi. Sema mbinu ya mwendokasi. Mbinu ya mwendokasi inasema 90 90 1. Siku dakika 90, siku 90, lengo moja. Hii mbinu ya mwendokasi ni mbinu ambayo kila siku unatenga dakika 90. Katika dakika 90 unafanyia kazi lile lengo lako tu basi. Kwa mfano, ulipanga kila wiki ukutane na watu 10. Kila wiki ulipanga kukutana na watu 10. Ndani ya siku 6, kila siku unatenga dakika 90 kualika watu 10. Kuna mtu ananielewa? Umepanga kukutana na watu 10 kila siku. Kila wiki mara moja ukutana na watu 10. Ndani ya siku 6 kabla ya ile siku ya 7 Kila siku dakika 90 unapigia simu watu kuwaalika Jumamosi. Hello? Kila siku dakika 90 unazipanga, kama ni mchana, kama ni asubuhi, kama ni usiku, unasema hizi dakika 90 siongei na mtu mwingine isipokuwa tunaongea naye kuhusu lengo. Siongei na kitu kingine, sifanyi kitu kingine, sishughuliki na kitu kingine isipokuwa hizi dakika 90 nazitumia katika kuhakikisha kwamba natimiza malengo yako. Unakaa pale dakika 90. Ukikaa dakika 90 unaanza kupigia watu sasa. Hello, habari fulani, naomba nikualike siku fulani. Dakika 90 zikiisha, unaenda kufanya vitu vyako vingine. Ndani ya siku 90 unapambania lengo moja na lile lengo lako unajikuta linatimia. Umenielewa?
Rudia kidogo. Unatumia dakika 90 ndani ya siku 90 kwa lengo moja, kwa maana ya moja moja.
Ndio, kwa lengo moja. Ndio maana ya 90 90 moja. Dakika 90, siku 90, lengo. Wewe unataka kufikia watu 100, siku 90 ni miezi mitatu, si ndio? Unajipangia kila wiki nitakutana na watu 10. Ndani ya siku 90 unakutana na watu 10. Kwenye siku 90 kuna wiki 12. Kwa hiyo kila wiki ukikutana na watu 10, zikiisha wiki 12 utakuwa umekutana na watu 120. Kila siku dakika 90, maana yake saa 1:30 unapigia simu watu 10 wa kukutana nao wiki inayokuja. Leo utapigia watu 10 au 5, utawaalika mkutane Jumatatu. Kesho tena utapigia watu wengine 10, utawaalika Jumatatu. Kesho kutwa tena utapigia watu 10. Au la, leo unapigia watu 10, kesho unapigia watu 10, kesho kutwa unawakumbusha wale 10 wa jana. Kesho kutwa unapigia watu 10, mtodogo unawakumbusha wale wa jana. Ikifika wiki tayari unaweza kukutana nao wale watu 10. Kwa wiki ya kwanza kwenye wiki 12 umeshafanikisha kukutana na watu, si mmenielewa? Wiki ikiisha ile wiki tena nyingine, siku kila wiki, kila siku unajipangia dakika, ndani ya siku 90 unajikuta umetimiza lile lengo lako la kukutana na watu 120. Ukikutana na watu 120 ndani ya siku 90, watu 50 au watu 40 ni garantii watakuwa wateja wako. Au watu 30 itakuwa ni garantii watakuwa wateja wako. Kwa hiyo kama ulikuwa na lengo la kutimiza wateja 100 kwa mwaka au wateja 200 kwa mwaka, ukizipiga hizo siku 90 90 mpaka mwaka unaisha, unajikuta lile lengo la wateja 200 limefanyaje? Mmenielewa kuna hiyo mbinu? Mmenielewa? Sio, mmenielewa? Unapanga lengo ambalo litaanza kutimia ndani ya siku 90. Mmenielewa? Kwa mfano, mimi nimepanga ndani ya siku 90 niuze vitabu 100 au niuze vitabu 50. Nimekwambia kati ya wateja 10 utakaoongea nao, mteja mmoja ndo atakuwa mteja wako. Kwa hiyo kama kila mteja mmoja atakuwa mteja wako, unaweza ukajipangia kila wiki upate wateja watatu. Ndani ya wiki 12 utakuwa umepata wateja 36. Ukidabu mara 4 unakuwa unapata wateja 100 kama na 50 kwa mwaka.
Basi kwa hesabu hiyo, ina maana kama unataka wateja watatu ndani ya wiki, ina maana wewe unaleta watu 30.
Kama unataka wateja watatu lazima uwe umeongea na watu 30. Ndio utapata watu watatu. Umeelewana? Njia ya saba, kutembelea maeneo ambayo yana vitu unavyovihitaji au malengo yako. Lazima ufanye matembezi. Tembelea maeneo ambayo watu wamefanya kitu ulichokuwa unataka kukifanya. Tembelea maeneo ambayo watu wamefanikisha jambo au sehemu ambapo malengo yamefanikisha. Hii njia inaongeza nguvu ya uvutano ya wewe kufanikiwa kwenye lile jambo. Unataka kujenga, tembelea sehemu ambayo wamejenga nyumba kama unayotaka. Lipa nauli, nenda katembelee. Wewe una lengo la kununua gari, lakini hujawahi kushuka hata siku moja ukaenda showroom pale ukatembelea. Una lengo la kununua gari na gari unaijua exactly Ikiwezekana kila wiki nenda kwenye showroom moja. Naenda pale kwenye showroom exact, unaenda direct kwenye lile gari ambalo wewe ndio gari la lengo. Usifike pale showroom unaanza hii bei gani na hii na hii je? Sema bwana, sikiliza, kwani wewe unataka gari gani?
Hata kutoa
Njoo kwanza mambo. Kwa sababu wewe utakuwa mchawi. Ma umetumwa. Utakuuliza umetumwa. Yaani wewe unakuja unauliza gari zote. Zote hamnaga mnunuzi wa staili hiyo. Unaenda direct kwenye ukifika kwenye hiyo showroom unaiona kabisa gari yangu ile. Watoto walikuwaga na ndoto zamani. Wanasema gari ya baba, gari. Hata baba yake hana, lakini ana trust kwamba ile gari ni ya baba yake. Wangekuwaga wanajiambia wao, ingewezekana wangekuwa na uwezo wa kumiliki yale magari. Tatizo wanayaambia mababa yao ambao yenyewe hayana wazo hayo magari. Yaani mtoto anammotivate baba, lakini yeye baba wala hata ajali. Ambia gari ya baba, baba ali wazi kabisa. So sometimes go to showroom, nenda direct na hii gari, mwambie hii gari shilingi ngapi? Atakwambia hii milioni 20. Mwambie hebu fungua. Sababu washa kidogo. Hii na sisi ngapi? Yaani kama hela umekuja nazo siku hiyo hiyo. Sababu okay, ingia kwenye ile gari, kaa kidogo, sikilizia mule, sasa okay. AC yake ikoje? Anakuachia, iko nzuri boss. Okay. Shilingi ngapi? Milioni 20. Mtu akija na milioni 15, anasema tuna 17 mwisho. Ambia okay, 17 sawa. Haina shida. Hakuna shida boss. Tuonane wiki ijayo. Wiki inayofuata unaenda showroom nyingine tena. Showroom ziko nyingi. Usirudi kule kule sema wewe ulikuja juzi wewe. Enda showroom nyingine. The more unavyoendelea kwenda, the more unavyoendelea kwenda, ile gari inatoka katika ulimwengu wa nje inaingia katika ulimwengu wa ndani. Inatengeneza nguvu ya uvutano. Nataka nikwambie leo kitu kimoja. Binadamu ameunganishwa na vitu vyote duniani. Binadamu ameunganishwa na vitu vyote. Yaani ni magari umeunganishwa nayo, kila kitu umeunganishwa. Ila mwanadamu huwa anajidisconnect yeye mwenyewe. Hello? Mwanadamu huwa anajidisconnect yeye mwenyewe, lakini mwanadamu alivyozaliwa kwa asili ameunganishwa na kila kitu, ameunganishwa na magari, ameunganishwa na majumba, ameunganishwa na magorofa. Lakini kwa kuto kujitambua, mwanadamu huwa anajidisconnect. Jinsi gani unajidisconnect? Unajidisconnect kwa kujiambia kwamba hili mimi siwezi, hili siwezi. The more unavyosema siwezi, the more unavyowaza kutokuweza, ndio the more unajidisconnect kwenye vile vitu. Unapoenda showroom kuangalia ile gari unayoitaka, maana yake unaenda kujiconnect na ile gari. Unapojiconnect, ulimwengu wa ndani na Mungu vinapambana sasa. Ule ulimwengu wa asili na Mungu vinapambana kukuhakikishia kile kitu kinatokea. Hello? Kwa lazima uwe unajiconnect. Unataka biashara kubwa, nenda kajiconnect kwenye biashara. Ukienda kwenye sehemu hivi ya mtu, unakuta kitu exactly kile ambacho ulichokuwa nacho. Hii logo hapo siitoagi hapo. Hiyo hapo nyuma ukienda hapo kuna logo. Hiyo logo ni connection mimi niliichukua kutoka kwenye shirika la bima. Shirika la bima kabla hawajabadilisha logo yao, walikuwa logo yao wameiweka katika design hiyo. Pale ukienda pale usalama pale ilikuwa katika design hiyo, kama mnakumbuka ambao mmewahi kuona. Kila wiki nilikuwa naenda pale shirika la nyumba kujiconnect. Mpaka siku nikaja kutengeneza hiyo logo kwa design ambayo wameweka wale shirika la nyumba. So your goals can be connected with other successful people. Na ndio maana mwanadamu unatakiwa ujiunganishe na watu waliofanikiwa. Kwa sababu jinsi ambavyo unavyokuwa karibu na watu waliofanikiwa, unajiconnect na yale mafanikio, na mwisho wa siku automatic unafanyaje?
Anasema ukikaa karibu na waridi unafanyaje? Lengo linakuwa ni wewe kujinukiza kwenye waridi. Lakini automatic kwa sababu umekaa karibu na ile frequency ya waridi utafanyaje? Utanukia. Kwa kama kuna lengo unataka kulitimiza, hakikisha unatembelea kwenye yale maeneo ambayo wenzako wameshatimiza yale malengo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema tembeeni katika ardhi mkajifunze. Slogan ya Mungu kusema mwende mkatembee katika ardhi, maana yake mkakutane na vitu ambavyo mlikuwa mnataka kuvitimiza, wenzenu wameshavitimiza, viwahakikishie kwamba inawezekana. Kwa sababu kuna vitu vingine katika ulimwengu wa kawaida kama haujawahi kuviona unaweza kusema haviwezekani, lakini ukikutana navyo, ukiviona, unaona kabisa inawezekana. Na wewe unaona kama hawa watu waliweza, na mimi ipo siku nitafanyaje? Kama kitu ameweza mwanadamu mwenzako, na wewe pia unaweza. Lakini kwa nini unajiona hauwezi? Ni kwa sababu haujawahi kwenda kutembea mahali. Nawaambiaga watu sometimes, kama una ndoto ya kuwa tajiri, siku moja moja nenda kajitembeze kule Serena Hotel. Siku moja moja nenda kule Kilimanjaro Hotel, nenda ukanywe soda ya 5,000. Sasa usifike kule ukaanza kuhesabu, yaani hii Sprite tu ndio nauziwa 5,000. Hii Sprite si ni 700 kwa mangi kabisa hii. Yaani unaweza kuwa ukaambia jamani, naombeni nije na soda yangu. Najua zinapopatikana kwa 700. Naombeni nije na kuja, niwe nakuja. Alafu haiwezekani mniuzie shilingi 5,000 soda inayouzwa shilingi 700 na zinapouzwa unajua. Lakini you are supposed to be there kwa sababu you attract wealth. Sometimes you ask on yourself, kama watu wengine wanaweza, hata mimi nitafanyaje? Naweza. Kwa hiyo jifunze kutembea, usikae nyumbani kwako, usikae Gongo la Mboto Januari to December. Uko tu Gongo la Mboto, uko Chanika Januari to December, mtoko wako ni Karume, ndio mtoko wako. Siku moja moja nenda supermarket pale, sijui mall, nenda kwenye mall, nenda kanunue maji, nenda kanunue sabuni, nenda kanunue. Ukienda pale utakutana na frequencies za tofauti. Unaona, naelewa? Nenda kajaribu hili, nenda kanunue sabuni Mlimani City, alafu nenda kanunue sabuni hiyo hiyo Karume, alafu utaniambia unavyojisikia ulivyokuwa unapita pale Karume unapishana na watu, na vile ulivyokuwa pale Mlimani City ndani mule unachagua chagua vitu vya kuweza kununua. Wapenda, si mnanielewa? Hasa vipi? Subiri na mali unafundisha kwanza. Kwa hiyo nataka nikwambie nini? Jifunze kutembea, na ndio maana nawaambiaga watu, ikifika Disemba usiwaze tu kurudi kijijini, waza kwenda sehemu zingine, waza kwenda South Africa, waza kwenda Dubai, waza kwenda China, waza kwenda sijui Indonesia, waza kwenda sehemu ambazo utakutana na vitu vitakuchallenge. Usikubali Januari to December unalala nyumbani kwako. 3-4 days toka nyumbani kwako, nenda kalale hoteli nzuri. Hello? Mnanielewa ndugu zangu? Na hoteli nzuri sio lazima iwe 5 star. Ziko hoteli nzuri wanachaji shilingi 50,000, unalala tu hoteli nzuri tu. Ziko hoteli nzuri wanachaji shilingi 100,000. We kwa mwaka unashindwa kutafuta 300,000 uende ukalale hoteli nzuri. Tafuta 300,000, sema hizi 300,000 naenda kulala sehemu nzuri ambayo hujawahi kulala. Ukifika kule unashangaa kabisa, unasikia utamu ule wa maisha. Sijui mnanielewa nyie? Yaani ukifika kule unasikia utamu ule wa maisha. Ukitoka kule unatoka na akili ya kwamba haya maisha ndio ninataka kufanyeje? Kuyaishi siku zote. Kwa mwaka unayapata siku tatu, unapambana uyapate siku. And uzuri ni kwamba inawezekana. So kuna vitu huwezi kuexperience kwenye maisha yako kama haujatembea. Jamani, tembeeni. Mnanielewa?